Kwenye mpira wa miguu kuna uwanja wa nyumbani na ugenini, na leo hii nipo kwenye uwanja wangu wa nyumbani hapa, nazungumzia tetesi, hata sare ya utoi. Anthony Trabitra ni miongoni mwa nyota kutoka ASEC Mimosas, ni beki kweli kweli, katili, alafu ni mkongwe na mpira wa Afrika anaujua vilivyo. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wachache mno ambao wanawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kugundulika kwamba Enoki Inonga huenda asiwe tena kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao. Simba wakamfuata bwana Anton Trabitra, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Nimeamua nisiwe mchoyo, wacha nimfuate Dominic Salamba, yeye ni fundi kweli kweli kwenye mpira wa Afrika, atueleze namna ambavyo anamfahamu mchezaji huyu, na je, ni chaguo sahihi kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni kusii tu, endelea kuwa nasi, endelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli, tuwe sote sako kwa bako mpaka pale tutakapoweka nukta na si koma, tuwe sote. Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Mambo yako poa?
Mambo yako yasema yako yente yente.
Anthony Trabitra bwana na wimbo kweli kweli, vyanzo vyangu vimemnyaka Simba wanamtaka kuwa mrithi wa mwamba. Mtu na majukwaa yake bwana Inonga.
Na nafikiri ni miongoni mwa wachezaji wazuri na wakongwe na bora katika soka la Afrika.
Ndio.
Napomzungumzia Anthony Trabitra ni miongoni mwa walinzi ambao walinzi waandamizi katika timu ya ASEC pale.
ASEC Mimosas.
Yaani watu wanakuja wanaondoka.
Wanamuacha.
Utulivu wake ambao yuko nao, experience yake ambayo yuko nayo, lakini pia ni kiongozi kiwanjani. Yaani kwa maana ya tabia ya leadership anaweza kuwa anafanana na Inonga Baka. Ingawa yeye kitu ambacho anakwenda kuzidi, yeye amekuwa na utulivu zaidi na kuweza kucheza kwenye pressure ya aina yoyote. Ni miongoni mwa walinzi viongozi ambao kazi yake ni kutuma, lakini kuweza kurekebisha makosa ambayo yanaweza kufanywa na wachezaji wengine, whether kama ni beki namba 2, namba 3 au kiungo wa ulinzi au namba 4. Lakini pia amekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kunusa hatari ambazo zinakwenda kutokea. Unaweza kusema kwamba anafanana kama na mlinzi wa Liverpool, yani Van Dijk. Ameweza kuona kwamba kiwanjani akimbii sana, lakini ile akili yake ni kubwa ya kuweza kuweza kuskani na kuweza kuona wapi hatari inaweza kwenda kutokea na kuweza kwenda kufix au kuweza kuagiza mwingine akafanya kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi vinara wabobezi katika soka la Afrika, na unapokuwa na mlinzi kama huyu, maana yake unaanza kutengeneza ngome ambayo inaanza kukuonyesha taa kijani kwenda kwenye nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio, kumbe Anthony ni Van Dijk alafu mmekaa kimya wala hamsemi. Si maneno yangu leo, nimekuja kupata siri kutoka kwake Dominic Salamba, lakini kabla sijakwenda kuzungumza na kukupa ile yenyewe, maana hii ilikuwa ni intro tu fupi juu ya Van Dijk huyo ambaye anatarajiwa kuja katika ardhi ya Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wacha nikwambie, punguza na uache kabisa kulala na mabeseni nyumbani kwako ukisubiri mvua inyeshe ukinge panapovuja, maana Mabati Quality tumekuja na suluhisho. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae na zile chenga chenga bwana, zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani, lakini geji kuanzia 28 na geji 30. Popote pale unaletewa. Kazi yako ni moja tu, kununua mabati. Misumari ni juu yetu sisi na usafiri ni juu yetu sisi. Waranti sasa ni muda mrefu kweli kweli, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kuenjoy mjukuu wako. Lakini kama haitoshi sasa, wateja 10 wa mwanzo kila siku ndani ya mwezi huu wa ubingwa wa Yanga kuna ofa kubwa kiwandani inatokea. Ukifika kiwandani ukiwa mteja wa kwanza mpaka wa 10, kuna ofa ya asilimia 30 inatolewa. Kwa hiyo utanunua bati kwa asilimia 70 na sio 100. Zingatia maelezo upate bati yako mapema ili uepuke kulala na mabeseni nyumbani kwako. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi nashukuru niko vizuri kabisa.
Bana, tuendelee sasa. Maana nilikuwa kidogo nawaambia watu habari njema, maana nimepata taarifa za watu siku hizi tunalala na mabeseni, masufuria.
Okay, hali sio hali.
Yeah, mambo ni mazito kweli kweli, lakini mkombozi amepatikana, Mabati Quality. Dominic Salamba, tumemgusa kidogo Anthony na umemzungumzia vizuri kweli kweli. Nataka watu wafahamu aina ya uchezaji wake, umemfananisha na Van Dijk. Huyu na anayeondoka Inonga Baka, nani beki mzuri?
Nafikiri unapozungumzia beki mzuri lazima uangalie misingi ya ulinzi ni nini.
Okay.
Lakini pia lazima uangalie ni majukumu gani ya msingi ya mlinzi wa kati Ambayo anatakiwa kuwa nayo. Jambo la kwanza utazungumzia, tutasema ile morphological structure, umbile lake, utaangalia umbo liko vipi, lakini pia uhakika wake yeye wa kuweza kucheza mipira ya chini na mipira ya juu, na utaangalia, lakini pia utaangalia commanding, sawa, language yake, kama ni kiongozi ambaye anaweza kutuma, lakini vile vile utaangalia utulivu timu ikiwa inashambuliwa, sio mtu ambaye anaweza kupayuka, lakini uwezo wa kuweza kunusa hatari ambazo zikakuja kwenye eneo lake na kuweza kuziondoa, kwa maana kwamba anakuwa na uwezo wa kusoma maeneo hatarishi na kuweza kuangalia mikimbio ya washambuliaji huku akifikiria akili ya mshambuliaji eneo gani atakwenda kupiga mpira.
Ndio. Very sure. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyo, manake atakwenda kupunguza kuwa na safari nyingi za kukimbia, wakati mwingi atakuwa anatumia akili.
Ndio.
Na nimezungumzia Van Dijk kwa sababu ni miongoni mwa walinzi ambao ukiangalia akimbie eneo kubwa kiwanjani, lakini anafanya kazi kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ameweza kuweza kubalance kati ya umbo lake alilonalo na akaweza kutumia na akili ili kuweza kutimiza majukumu yake.
Ndio.
Unaona kama vile anakuwa anatembea lakini ndio anacheza mpira hivyo.
Ndio.
Anasogea, ana uhakika wa kutoa pasi, pasi zake zinafika, maamuzi yake yanakuwa ni sahihi, uwezo wa kupiga pasi fupi na mipira mirefu.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haya yote, nikiwaangalia watu wawili, naweza nikasema kwamba huyu Anton ana kitu cha ziada, ni beki hasa. Ujue Inonga ni kama beki mchezaji au beki kiungo, yani sijui nikwambiaje, yani mtu ambaye ana karakta za ulinzi lakini ana karakta za kutamani kucheza mpira. Kwa hiyo kama ingekuwa katika umri mdogo ungeweza kutamani kumuona pengine akicheza namba 6, unaona maeneo ambayo atakuwa anakimbia eneo kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ile wakati mwingine inaweza kuiriski timu kwa sababu anaupenda mpira, anapenda kwenda na movement.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho anaweza akaenda kwa kushambulia, kwa kutokuwa na discipline ya kushambulia, timu ikapotezwa mpira, akaacha magepo ambayo wakaweza kwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kina yumba, watu mjini wanasema kwamba Inonga anakuwa anapayuka, yani mtu ambaye hawezi kukaa kwenye eneo lake kwa wakati wote.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia Anthony ni mlinzi hasa wakati ambaye wakati wote anahakikisha kwamba ngome yake iko salama, na ukimuona anapanda basi anapanda kwa hesabu kali, huku akijua kwamba ameweka mazingira sawa ya ulinzi, na huku akimwacha mlinzi mmoja au kiwinga mmoja ambaye ana kasi, akiamini kwamba kama ikitokea mpira mrefu basi kuna mtu ambaye anaweza kwenda kuanza kuifanya shughuli huku yake akisogea kudi kwenye eneo lake na kuja kuokota, whether uwe mpira chini au mpira juu. Kwa hiyo kwa compare, nafikiri Anton ana kitu cha ziada, ingaje wote ni walinzi wazuri na ingependeza kama wangecheza pamoja, kwa maana kwamba Anton awe namba 5 alafu Inonga acheze namba 4.
Ndio. Ni Anthony huyo anazungumzwa na yeye Dominic Salamba. Sifa zake na ubora wake ni mkubwa kwelikweli akiwa uwanjani, lakini umri wake kidogo watu wamekuwa na shaka. Ni mkongwe kweli, experience ya kutosha. Swali langu ni kwa Dominic Salamba, je, ni sahihi kwa mchezaji mwenye umri kama huu kuja kuipigania Simba hii? Mbali na ubora wake, anaweza kuongeza nini? Maana umri pia inaweza ikawa ni shida, maana watu wakampeleka kama Chepu Guede yule aliyopelekwaga na Mayele yule, ilikuwa hatari kweli kweli, akaomba sabu. Je, Simba hapa hawatopata mwingine?
Nafikiri kuna nafasi kiwanjani ambazo zinaweza kuaccommodate ukiwa na age ya kidogo imesogea. Unaweza kuzungumzia nafasi ya ulinzi wa kati, unaweza kucheza vizuri tu kwa sababu ni nafasi ambayo wakati mwingi inahitaji maarifa zaidi kuliko matumizi ya nguvu.
Ndio.
Kama nilikuwa nakwambia, na sehemu kubwa kazi nyingi zinakuwa ni za kutuma, zinafanywa na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ukiona inatokea mazingira ya one against one, maanake eneo kubwa la timu limevuja mpaka unafikiwa wewe na kuanza kukimbizwa kama unavyoweza kukimbizwa.
Ndio.
Pia eneo lingine, eneo la Marumo, lakini hata kuna kipindi
Ilitokea Marumo, Yanga na Marumo msimu ulioisha, nikiwa anaitwa Gwede, jina la kwanza ni
kuna mechi ile ya Onyango na Kisinda, unakumbuka, inaweza kutokea.
Kisinda. Yes.
Kwa hiyo ni makosa ambayo yanakuwa yanaanzia eneo lingine na kuja kumalizikia kwenye sehemu ya mwisho.
Ya ulinzi, okay.
Kwa hiyo kuna nafasi ya beki wa kati, kuna nafasi ya goalkeeper. Na yeye anaweza kawa umri umesogea, anakuwa na experience kubwa na anafanya vizuri pia. Lakini pia hata mshambuliaji wa kati akiwa na timu nzuri anaweza kucheza katika umri mkubwa.
Ndio.
Leo angalia Cristiano Ronaldo, Mambo anayofanya, unaweza kuangalia hata kina Silva, Thiago Silva katika umri mkubwa amedumu Chelsea na akafanya mengi. Ukiangalia hata kina John Terry walikaa kwa muda mrefu, Sergio Ramos katika umri mkubwa amefanya vizuri, wako wengi, wakina Vincent Kompany na wengine wengi sana. Kwa hiyo nafikiria kwa age yake yeye sio umri mkubwa sana, lakini nafikiri ni umri ambao ndio umri sahihi kwa kucheza nafasi ya mlinzi wa kati, kwa sababu maarifa na uzoefu alionao ni mkubwa. Kwa hiyo naamini kwamba umri wake sio issue, isipokuwa tunachoangalia maarifa na ubora alionao kwa kipindi cha sasa.
Ndio. Swali langu lilikuwa ni juu ya umri. Je, umri wake unaweza ukawa kikwazo ama ni faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Dominic Salamba yeye amebezi kwenye faida hasa na si changamoto kama mimi ambazo nimezizungumza. Chepo Gomede ni miongoni mwa wachezaji ambao walipelekeshwa kweli kweli na Fiston Kalala Mayele. Yanga anacheza na Marumo Gallants hiyo, kama unakumbuka hiyo game. Bwana, ilikuwa ni shughuli. Lakini pia Onyango alishawahi kupelekeshwa na Tuisila Kisinda TK Master mpaka Kalamba Nyasi. Ndio maana nikauliza, je, kwa huyu beki umri wake umekwenda, haitakuwa kuja kuleta shida? Maana Simba wana malengo makubwa. Kwa kumalizia, kama usajili huu utatimia, itakuwa ni big yes kiasi gani kwa upande wako?
Ami, kama ukitimia, nafikiri utakuwa ni big yes kwa 90%.
Ndio.
Yaani naweka yes kwa sababu ya uwezo alionao, lakini pia utashi, matamanio, lakini kubwa zaidi ni tabia ya uongozi ambayo yuko nayo kiwanjani na utulivu mkubwa alionao. Kwa nafikiria 90%. Kwa ambacho kitabidi tu Simba ni kuhakikisha kwamba wanatafuta mlinzi wa pili ambaye ni namba 4. Aidha ni hawa vijana walionao kuweza kuwa groom na kuwaamini. Wana watu vijana ambao wana uwezo mzuri pale na kwa hiyo kama akipata partnership hiyo atakwenda kuisaidia sana timu, lakini pia wakatafuta walinzi wengine pembeni ili kutengeneza ukuta usiopitika. Lakini so far so good, ni miongoni mwa sajili bora ambazo binafsi nitafurahi kuweza kuziona zikitimia katika ligi ya Tanzania.
Akisajiliwa na jinsi ambavyo anacheza Che Fondoh Malone ambayo inazungumzwa huenda ndo akawa pacha wake pale kati, wataendana vizuri kwa jinsi ambavyo wanacheza wachezaji wote wawili?
Hapana, hawezi kuendana.
Sasa itakuwaje?
Kwa sababu Che Fondoh mzito. Che Fondoh Malone mzito. Hapendi kutumwa. Anapenda kumaliza. Na huyu mlinzi wetu Anton naye ni mlinzi wa kiongozi. Akimbie eneo kubwa. Yeye anamaliza. Kwa hiyo huwezi kukaa na viongozi wawili. Yaani kama makambale wote mna ndevu, hapana. Lazima mmoja awe na ndevu, mwingine na ndevu. Kwa hiyo haiwezi kuwa partnership nzuri. Kwa lazima patikane mlinzi mwingine ambaye atakuwa ni mwepesi wa kuweza kutumwa. Angalia pale Yanga mfano, mwangalie Baka, mwangalie Jobu, afu mwangalie Mwamnyeto. Hawa wawili Baka na Jobu manake wanatumika hawa muda wote, anaweza kafika mwingine abakia nyuma. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao ni rahisi kuweza kucheza, kusogea, kwenda kufanya tackling, slide, vitu vingine vingi, uwepo nao na kiongozi ambaye anakuwa anachukua, anatuliza mali, anaanzisha mashambulizi, anapanga timu inakwenda. Kwa hiyo partnership ya Che Fondoh na Anton sioni ikienda kuweka watu, badala yake itakwenda kuwa ni shughuli, yani wanasema kwamba ni kama mafuriko pande mmoja.
Ndio. Vipi bwana mdogo, anaweza ukawa muda wake sasa wewe kupata nafasi kazi?
Nafikiri sawa, nafikiri ni kumwamini, miongoni mwa walinzi ambao wako very aggressive, ana kasi, ana ball control nzuri, ni pasa mzuri, na makosa tu alikuwa ameyafanya kwa siku za karibuni ambayo ni kawaida kwa age yake. Kwa kama akiaminiwa na yeye akajengwa akajiamini, nafikiri ndio anaweza kwenda kuwa mlinzi sahihi wa kucheza whether na Che Malone au na Anthony, kwa sababu yeye ni rahisi kuweza kumtuma. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anakwenda kuanza kutibu kosa kabla hajakuwa na madhara. Kwa hiyo unaweza ukatibu mara ya kwanza ikashindikanika, ukatibu mara ya pili mpaka mara ya tatu. Yaani unakosea, unarekebisha, unakosea mpaka unafika kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo haitakiwi tu ukishakosea mara moja ndio ishapita. Kwa hiyo nafikiri Kaze akiaminiwa ni miongoni mwa walinzi wazuri pia. Sababu maarifa alionayo, uwezo wake kufanya dribbling, kupiga pasi, ndivyo binafsi ninavyoshuhudia sana kutoka kwake.
Bingwa amejulikana wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Young Africans mara tatu mtawalia. Simba na Azam wao wanagombea nafasi ya pili. Jamvika na Salamba hatuwezi tukapata mkeka wa nane atakwenda kuwa nafasi ya pili. Hapa tunazungumzia mambo ya Jamvika.
Nafikiri tayari ipo kwenye ukienda kwenye nani Salamba channel yetu, kwa maana Salamba TV, lakini pia ukiingia kwenye ile Instagram channel unakuta tayari tumeshaweka na ipo hizo odds tushaziweka na tumeweka hizo option kwa ni watu tu kwenda kufuatilia. Na sisi siku zote kwenye mambo kama haya Tuko very serious.
Ndio.
Watu wanapiga pesa na wewe ni shahidi, hela zinatoka, watu wanaendelea kuenjoy.
Very sure.
Kwa hiyo ni wewe tu endelea kubakia, lakini wenzako wanafaidika. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanatengeneza mazingira mazuri ya kupata kipato. Jamvi la siku, wiki, mwezi, VIP anakusubiri. Ni hela yako tu, 1,000, 5,000, 15, 30. Unafanyaje? Nenda kwenye simu yako, piga namba nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, piga okay, ingiza namba kampuni, OTL namba 610 251 28.
Ndio.
Badala ya hapo unathibitisha, unaweka kiasi kama ni shilingi 1,000 kwa siku, wiki 5,000, mwezi 30,000, 15,000, na VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom. Na uzuri wake sio mpaka uwe na Android, simu yoyote ukiwa na simu ya kawaida hii ndogo hizi sasa za vitochi, au ukiwa na simu ya Android, wote wanapata huduma nzuri na bora. Na karibuni tunakwenda kuwaletea application hii sasa, muende wenyewe kufaidi kuingia kwenye application na kuweza kujihudumia wenyewe badala ya kupata maelekezo.
Ndio.
Ndio.
Bwana Alongile Kadiona Kadiona yeye, ndivyo ambavyo tunasema nyumbani kwetu Morogoro mji kasoro bahari. Na mimi nataka niwe shahidi kweli kweli nikiwa natazama watu wengi wakinufaika na kutengeneza maisha yao juu ya Jamvika na Salamba. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe wakati unatengeneza maokoto na Jamvika na Salamba, kikubwa fanya biashara ama agiza vitu vya thamani. Utaviagizia wapi? Ni China. Sasa sisi tunakupa ujanja wa wewe kuagiza mizigo yako kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno. Tumia Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini, alafu uone utofauti mkubwa kweli kweli. Mzigo wako ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5 unakuwa umekwisha kufikia. Unasafiri ukiwa juu bwana, unasafiri na ndege, ukifika mzigo unakuwa mzuri kweli kweli. Sio unaagiza mzigo unafika kama umesafirisha na fuso, mzigo ueleweki, una rangi gani? Mzigo mweusi kweli kweli mpaka unajuta kwa nini umeuagiza. Stop. Jaba Solutions International Trade ndio mabingwa kusafirisha mizigo. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru. Tulikuwa naye mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema waila lika ma salam.